Kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ameikashifu mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya KENHA kuhusu pendekezo lake la kutaka baadhi ya barabara kuu humu nchini kuanza kulipiwa ada za ushuru. Akitumia mtandao wake wa X, Sifuna ameelezea kutamaushwa kwake jinsi mamlaka hiyo itakavyobuni sera za kutoza ushuru katika barabara zinazojengwa kwa ushuru wa Wakenya. KENHA ilitangaza kwamba huenda Wakenya wakaanza kulipia ada ya ushuru ikiwa sera ya ushuru wa barabara itaidhinishwa. Kamati ya Bunge ya Elimu imeelezea masikitiko yake baada ya makamishna wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu CUE kushindwa kufika kwa mara ya pili kujibu maswali mazito kuhusu hali ya elimu ya juu nchini. Mkutano huo unafuatia ziara za ukaguzi zilizofanywa na wabunge mnamo Aprili katika vyuo vikuu mbalimbali nchini na kuibua maswali mazito kuhusu ubora wa elimu inayotolewa. Katika kikao hicho, wabunge pia walielezea changamoto zinazoikabili sekta ya elimu maalum na kukabiliana kuishirikisha wizara kuhusu ufadhili na ustawi wa taasisi za elimu yenye mahitaji maalum. Kwingineko, bunge la Seneti linatarajiwa kufanya kikao maalum leo kusikiza hoja ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Katika barua, spika wa bunge la kitaifa la kaunti ya Meru alimwelezea spika wa Seneti kuidhinishwa kwa hoja ya kuondolewa afisini kwa kumtimua Mwangaza. Mwakilishi mteule Zipporah Kinya alimshutumu Mwangaza kwa makosa matatu ya ukiukaji mkubwa wa katiba, utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya ofisi. Hii itakuwa mara ya tatu katika kipindi cha miaka 2 kwa gavana huyo kukabili bunge la Seneti kwa mashtaka ya kumwondoa madarakani. Na kimataifa ni kwamba Marekani inalenga kupunguza joto kwa huko Mashariki mwa Kati. Balozi ya nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa imesema baada ya Iran kutupilia mbali wito wa nchi za Magharibi kujizuia kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas mwezi uliopita. Linda Thomas Greenfield aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Marekani inataka kuzuia na kulinda dhidi ya mashambulizi yoyote yajayo ili kuepuka migogoro ya kikanda. Maoni yake yanawadia huku Marekani ikiongeza juhudi zake za kufikia usitishaji vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Na msikilizaji, dakika 2 baada ya saa 4 ndio mwisho wa muktasari wa saa 4. Mwendo wa saa 5 tutakuwa tunapokea muktasari zaidi kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Abubakar Juma, endelea kuwa nasi. Assalamu alaikum.
So wonderful.